Yeah, because we created a playlist and you're gonna be the DJ. Ma DJ wangu Lavidavi ndo atapiga. We created a very special playlist na tunaendelea kucreate kwa ajili ya sherehe yetu. Tunaipa siku 30, lakini siku ya Jumapili, Jumapili hii yani pale Level 8 Hyatt itakuwa na ile shughuli ya kuvalishana pete. Unajua Waislamu hawana mambo ya pete, lakini mimi nili request kati ya vitu ambavyo viwemo kwenye mahari yangu ambao mume alikuwa ashamaliza ni pete, very expensive, na a lot of flowers. And hiyo event itakuwa covered na Refresh pekee. Hakutakuwa na media house nyingine. I'm sorry guys, tumefanya sana interview me and my husband today, lakini we have tukio lenyewe la pili. Kuna yani matukio manne tunafanya. La kwanza tulikuwa la ndoa, la vitu nilivyo request. La pili kuna nikaa celebration ile ya Waislamu, ya tatu yo pia itakuwa covered na Wasafi because I wanted Wasafi kuwa na zile sehemu muhimu. Alafu tuna 30 days kwa ajili ya sherehe kubwa kabisa kabisa ambayo itahusisha, mpaka dakika hii tuna list ya wasanii 100 wa muziki na movies, na wasanii wenyewe ndo wamerequest kuwepo, na kuna watu maarufu wengine ambao ni wafanyabiashara, marafiki za my husband, eh? Lakini pia na ndugu na jamaa nini. It's gonna be a very big, tumwombe Mwenyezi Mungu ndani ya hiyo tumepanga tarehe 25 iwe, because mimi nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 5, so mume wangu akaniambia kwa nini tusifanye tarehe 25 mwezi ujao ndio tufanye your big celebration, the wedding of your dreams, because I want a celebration ya ndoto zangu, a beach wedding. Lakini Jumapili kaa karibu na television yako kupitia Wasafi TV, Level 8 Hyatt pale, tukio la mapete na maua na manini na manini nini lita take over. In that way we are going to invite celebrities wachache. You understand, Nina? Lakini media pekee itakayorusha ni Wasafi TV, kipindi cha Refresh. So be there. Yani I'm like so like happy, you know? Yeah, ndoa ni kitu muhimu sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nataka watu wangu wote wawepo. Nina, please, please, hey. Yeah, you have to. Kwa hiyo kesho tafuta kabisa nguo. Because I really wanted to have a lot of flowers, for real. A lot of flowers, red roses. Ina represent mama yangu, Rose, ambaye alinizaa na alifariki early when I was little. Now you understand why I requested a lot of flowers. Na hata jina langu la Diva ili nililopewa Kiislamu la katikati ni Rayana. Unajua Islam ukiolewa lazima upewe jina la katikati la Kiislamu. Rayana means flowers. So inaendana pia na hiyo, ni kwa ajili ya heshima ya mama yangu ambaye sikuwahi kumuona, lakini ndo alinileta duniani. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Amina. And I want, ah man, I really wanted that ring. A very big and beautiful ring. Ah, man, you guys, nimeolewa. Hebu nichezee ile kimaso maso mwanangu simuone. Maana Refresh hapo chini wana furaha. Refresh nyinyi ninavyowapenda. Eh? Yeah, so Wasafi TV pekee ndio itafanya coverage ya Level 8 siku ya Jumapili. We have only one day. Oh my God. Unajua watu wengi walikuwa wanataka kuona, oh, where are the flowers? Unajua eh? Flowers and the ring utaiona live kupitia Wasafi TV kama ambavyo cheti pekee kilipostiwa kupitia Wasafi TV. So a very small celebration tena ya marafiki, tunai take over Level 8 Hyatt siku ya Jumapili jioni. Kimasomaso umeipata? Jamani, nimeolewa. Jamani, mi ni mke wa mtu ati. Jamani, ndoa ina raha. Guys, thank you for the love. Yani naona, yani nina trend mpaka I'm like, okay. Do you understand, Nina? Leo waandishi wa habari karibia 25 wameingia nyumbani kwetu. Yani walikuwa Diva, no, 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 Diva, walikuwa wamejaa pale nje. So nikasema, you know what, ni ndugu zetu na watu wetu pia, tuwape hitaji la moyo wao. Tumewapatia interview, lakini ile celebration ya marafiki ya pete na maua niliyoyataka guys ni Level 8 na coverage ni Wasafi TV pekee, kipindi cha Refresh. So Jumapili kaa karibu kabisa na television yako. Picha pekee zitapatikana kwenye page ya Wasafi TV. Yeah, you see? Yeah, man. Oh God.
God, so this one goes out to my husband. Maana ndo kwanza tumeona tarehe 14 bado ile ndoa mpya mpya, mnajua eh? Ehe, so iende kwa mume wangu Abdurazak. Babe, Abdul, mume wangu ninakupenda sana. Asante kwa kunioa na kunifanya kuwa mke wako. Hapa Wasafi, yani ndo ile vuguvugu. Dida ananiambia ni dada mtu niko mbele ile siku ya sherehe. Tena pale mbele kabisa, pambe. Huyo Idris nakwambia ndo ananiambia ubwabwa ubwabwa. Idris lazima tule ubwabwa. So I'm very happy to have Wasafi as my family. Now we are going to have a beautiful event. Tunaianza Jumapili pale level 8. Utashuhudia pete niliyoitaka na maua niliyoyahitaji yana maana kubwa kuliko milioni 500 guys.
Lovey dovey.